إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعلموا يا عباد الله بأن المسلم مأمور بطلب العلم والاستزادة من المعرفة دائما وأبدا، فقد قال الله تعالى لرسوله عليه الصلاة والسلام: فتعالى الله الملك الحق ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما. فإن كان الرسول صلى الله عليه وسلم أمر بطلب المزيد من العلم فغير الرسول أولى بالاستزادة من العلم والمعرفة. وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يشبع المؤمن من خير سمعه حتى يكون منتهاه الجنة. وقال عليه الصلاة والسلام: ملهومان لا يشبعان، ملهوم في العلم لا يشبع، وملهوم في الدنيا لا يشبع. وفقني الله وإياكم لما يحب ويرضاه، واستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. Katika neema kubwa ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtunukia mwanadamu ni neema ya ilmu na maarifa. Yaani akamuumba kiumbe huyu binadamu kwa namna ambayo amempa uwezo ya kuweza kuongeza na kukuza maarifa yake kila wakati. Na dalili kwamba binadamu hukuza maarifa na ilmu kila wakati, ambao una uwezo wa kuyakuza, ni hii hali tuionao katika ulimwengu. Tukilinganisha miaka 50 iliyopita na miaka sasa yao kwenye nyanja ya elimu, utakuta binadamu amepiga hatua kubwa sana, kubwa kabisa, ambazo watu wakati ule hata hawakuwaza, hawakufikiria kwamba wanadamu watasikilia katika elimu na maarifa mahali hapo. Hii ni dalili kwamba mlango wa elimu na maarifa kwa binadamu haukufungwa wala hauna mwisho. Kila akifanya bidii kutumia akili yake na uwezo Mungu aliompa, Mungu atamfungulia zaidi na zaidi. Nabii Adam alayhi salam alitunukiwa kuwa bora kuwashinda malaika kwa kiasi kwamba wakaambiwa malaika wale ambao Mungu amewasifu kwamba la yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yumarun, wakaambiwa wamsujudie. Sijda ambayo Mwenyezi Mungu ayua alikuwa sijda ya Adam, lakini kumsujudia kwamba ilikuwa ni kumpa heshima na taadhima kwa sababu moja tu, hakuwazidi kwa ilmu, hakuwazidi kwa ibada wala kumcha Mungu zaidi, aliwazidi tu kwa ilmu, kwa maarifa, kama Mungu alivyotuambia, wa'allama Adama al-asma kullaha. Ile ilmu ambayo Nabii Adam aliweza kuipata na akawashinda malaika ama akawazidi kwa ilmu tu, ndio iliyomfanya mpaka akawa malaika viumbe watukufu wa Mwenyezi Mungu waambiwe msujudieni Adam. Kwa hiyo kitu cha kumfanya mtu awe bora kuliko wengine katika wale wale wanadamu ndani wake hakuna zaidi ya ilmu. Leo ukitupa jicho ulimwenguni, ukiangalia wale waliokopee kushinda wanadamu wengine ni kwa sababu kilichowapeka mbele ni ilmu na maarifa, si utajiri. Kuna nchi tajiri sana shindao nchi za Julaya, lakini bado utahesabiwa ni katika ulimwengu wa pili ama watatu, pamoja na utajiri wao wote walionao, lakini wale wamekuwa haviwa ulimwengu wa kwanza, Majapani na wengineo, kwa Na ndipo wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwamrisha Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, waqul rabbi zidni ilma, yani amri ya lazima ambao Mungu alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, waqul, nena ya Muhammad, taka naomba kwa Mola wako nene, rabbi zidni ilma, Mola niongezea maarifa. Pamoja kwamba yeye ni mtume hupata wahi kutoka mbinguni, lakini pamoja na hayo aliamrishwa aombe kuongezewa maarifa. Hakuambiwa omba ibada nyingi wala umri mrefu wala kadha wala kadha, lakini aliambiwa tu omba, waqul rabbi zidni ilma. Ikiwa yeye aliambiwa kuomba kuongezewa ilmu, basi wasokuwa yeye katika wafuasi wake ni aula watakawane na wafanye bidii kutaka kuongeza ilmu na maarifa. Ilmu na maarifa ni kwa bidii ya mtu kupatikana, sio kusoma mtu kupitia zile formula education, si hayo. Ile kukupa mwongozo namna ya kupata elimu, lakini formula education ya masomo ya kawaida hayakupi kila kitu, kukupa tu mabadi yale msingi wa kupatia maarifa na kuongezea elimu, lakini bidii yako wewe ndio ikufanyao ukapanua maarifa yako ukaongeza. Umesikia watu kama kina Bill Gates, ule mvumbuzi wa mambo ya internet na mkuzaji alikuwa ndiye tajiri zaidi ulimwenguni. Kilichompa utajiri ni kitu gani? Hana kisima cha petroli wala hana shimo la almasi. Kilichompa utajiri kawazidi walimwengu ulimwenguni ni kwa sababu ya maarifa yake. Ametumia bongo ambalo mimi na wewe tunalo pia, lakini yeye alitumia kwa namna ya kujitahidi na hakumaliza ile formal education kabisa, hakusoma kupindukia kama wasoma wengine, lakini lile lile bongo lake Mungu alilompa alilitumia, akaiuzi, akaibera mpaka akaweza kufanya mambo ambayo ayamefanya awe tajiri kwa njia pesi rahisi, kwa rahisi kabisa. Pale pale aliyopo kila siku, kila dakika kutia mamilioni ya pesa kwa sababu ya kutumia akili yake na bongo lake kwa upande wa elimu, kukuza maarifa yake. Binadamu kuna kipindi fulani yeye na Yona walikuwa sampuli moja katika kiwango cha kujua mambo. Yona akipata nazi haisi kuifua kwa mtaimbo, na binadamu kuna wakati alikuwa pia haisi kufua nazi kwa mtaimbo, alifanya kama Yona, lakini kwa yeye binadamu na Mungu amempa namna ya kupata maarifa na ujuzi, hakubakia pale pale kuipiga nazi matiazi na kuiga kuna kwa meno kuitoa makumbi. Alijua namna rahisi na bora zaidi ya kuifua nazi, ikarahisisha kazi kwake mwenyewe na ikawa nyepesi kufanya litakalo bila taabuzi kubwa kama pata wewe. Lakini kuna wakati binadamu na Yona kama na nazi kwa ni hali moja, lakini kwa kuwa yeye binadamu una uwezo wa kuifundisha na una uwezo wa kubadilisha maisha yake kwa ajili ya elimu, aliweza kubadilika na akapiga hatua. Na Mtume sasa alituambia manhumani la yashba, manhumu fil ilmi la yashba wa manhumu fi dunya la yashba. Kuna watu aina mbili ambao ni manhumu. Manhumu yani ni mtu roho ambao ataka hatosheki, ataka tu, ataka tu. Hii kwa roho ni ila katika mambo mengine, lakini ni sifa katika elimu. Mtu akiwa na roho ya elimu, roho ni ruhu, watamka roho kwa maana ya ruhu kukosa. Roho ni kitu kingine na ruhu ni kitu kingine. Roho ni ile hali ya kwamba mtu unakupa la kutaka yako alipate, unatosheki nalo. Mtume atuambia swalla salam, manhumani, watu wawili wenye roho la yashbaani, hawashibi, hawa siku zote wataka ziada. Wa kwanza malhumun fil ilmi, mtu ambaye yeye una roho ya ilmu, unakupa na hamu na raghba ya kuongeza ilmu na maarifa, huyu siku zote hashibi. Na sio kwamba nimeshiba huyo basi wewe hatakwenda mbele tena, anataka kushuka. Mtaka ilmu, mwenye kutaka kusoma na kupata maarifa ni mtu ambaye siku zote yeye huwa ataka ziada, ataka ziada. Kama namna mtu mwenye roho ya mali ataka Fikiria kuongeza maarifa. Hakuna wakati ambao binadamu amekuwa na fursa bora zaidi ya kusaidishiwa njia za kupata elimu na maarifa kama wakati huu, karne ya 21. Elimu imekuwa karibu sana kwa watu, maarifa imekuwa mapesi mtu kuyapata, bora tu awe ataka. Kila unayotaka basi utaipata kwa ile uipendao na ile uitakao, kwa namna ambayo wataka mwenyewe. Elimu imekuwa pesi na rahisi sana, si kama elimu iliyokuwa wakati wa nyuma, watu kibidi wasafiri kilomita mia kadhaa wanakufuatia neno moja tu la elimu. Alimami Bukhari alisafiri kutoka kwao mpaka mwingine wa mbali kwa ajili ya hadithi moja, masafa miezi ya usafiri enda kumwandamia mtu. Yule mtu alikuwa ana hadithi moja amesikia kutoka kwa Mtume sallam, kwenda kuipokea kwake, namna waliosumbuka. Lakini pamoja na maana tabu walikuwa nazo, walikuwa hawashindi kuzengea elimu na maarifa, kinyume cha hali ya leo ambayo elimu tumeletewa mpaka choni. Ukitaka wewe uko choni, waweza kusoma choni, huna haja kutoka kwenda kuzengea mtu, upige hodi akusomeshe kwenye yao pale uliopo waweza kusoma ukitakacho, ukisoma utakipata. Na Mtume anatuambia ihris ala ma yanfa'uk, fanya bidii na kuwa na pupa kwa ile jambo ambalo lenye kukunufaisha. Angalia ile ambalo hili litanifaa, kuwa na bidii nalo, usipoteze wakati wako kwa mambo ambayo hayana maana yoyote. Kuna mshairi mmoja wa Kiarabu maarufu aitwa Mutanabbi, mashairi yake mengi ni ya hikma hikma. Katika shairi yake moja nena, walam ara fi uyubi nasi aiban kanafsi alqadirina ala tamami, sijawahi kuona mimi katika punguani walizonazo watu upungufu zaidi ya kwamba mtu awezao akakosa kuweza, awezao akakosa kuweza. Yaani wewe una kila facility, kila nafasi za kuweza kuikuza na kuiendeleza, lakini huinui hatua pale pale. Umegraduate miaka 10 iliyopita ni ya ule ule ulipofanya, hata yale ulikuwa umeyasoma hapo mzee kuyasahau. Wewe ni muweza, lakini umeshindwa kuiendeleza. Hiyo ndio aibu kubwa alionayo mwanadamu. Wewe Mungu amekupa kila namna, kila jinsi ya kuweza kuiendeleza, lakini huiendelezi. Umekwenda kurajista kusoma, umefanya diploma, waambie watu mimi mpaka kupata PhD. Ukimaliza diploma na mimi nimeweza kusikilia basi, nimeweza kusikilia basi. Diploma kitu gani kwa wakati wa leo? Kiwa basi nimeweza kusikilia mimi pata diploma, diploma ni nini ukilinganisha na wasomao? Lakini kwa wewe ni ajiz, ni mtu waweza, lakini umeshindwa kuweza, hukuiwezesha. Ni uwezo unao. Watu wanaoishi katika miji hapa Amu si sawa na watu waishio vijijini, watu kwamba hawapati zile huduma ambazo tunapata sisi hapa. Hata huduma za maji ambao watu hulia siku zote na kutaataa kwa kukosa maji kwa kitu cha msingi cha dharura. Hizi huduma za mambo ya internet na kadhalika, kuna watu vijijini watamani wapate fursa kama hizo, hawazipati. Lakini wewe uko kwenye mji ambao wapata huduma hizo takriban bure. Uko kwenye mji ambao kuna mabookshop, uko kwenye mji ambao kuna library za bure, lakini huinui hatua katika kuongeza maarifa yako. Hiyo ni aibu, hiyo ni aibu, kwa sababu wewe una kila uwezo wa kuiendeleza na kuikuza na kupanua maarifa yako, na uko katika mazingira ambayo yakusaidia kuiendeleza kielimu na kimaarifa, lakini uko pale pale tu. Miaka 10 iliyopita mpaka leo huna tofauti yoyote. Kwa hiyo wewe binadamu kweli? Binadamu ni yule ambaye Mungu amemtunukia elimu na maarifa, akampa uwezo wa kupanua na kuongeza maarifa yake. Kwa hiyo tufanyeni bidii. Kuna kitu cha kupewa sasa, self learning, ataalumi dhati, yani mtu kuisomesha mwenyewe, kuisomesha mwenyewe, ambao ni wewe unachotakikana kuwa nacho ni raghba, hamu na raghba ya kutaka kusoma, na ni jambo la wajibu kwa Muislamu kwa talabul ilmi faridha, kutaka ilmu ni jambo la lazima, na ilmu haina kikomo, ni wakati wowote.
Na kuna msemo mmoja Kiarabu nena kwamba taallam shay'an an kulli shay'in wa taallam kulla shay'in an shay'in. Taallam shay'an, know something, yua kitu chochote, an kulli shay, kila kitu, kuwa na maarifa kuhusu kila kitu katika kitu, lakini wataallam kulla shay'in an shay'in, kisha uifundishe kila kitu kuhusu kitu kimoja. Yaani kama wewe ni mtu na professional yako, jaribu kufanya bidii ujue kila kitu katikani wako kuhusu ile professional yako, ikiwa ni accountant, ikiwa ni daktari, ikiwa ni pilot, jaribu ujue kila kitu kuhusu ile professional yako ulionao. Lakini upande mwingine jua kitu kuhusu kila kitu, jua kitu hapo katiti, kuwa na general knowledge kuhusu kila kitu. Usiwe pite pande zote kisha ukawa mrefu pande moja, itakuwa bado huyawa mtu. Mtu na kwa ajua alakali kila litokealo katika ajua kuna maarifa kuhusu jambo fulani fulani fulani, lakini ajua kila kitu ambacho yapasa akijue kuhusu ile shughuli yake. Ikiwa ni mtu wa biashara, jaribu kujitahidi ujue kila kitu kinachokijua kwa mtu wa biashara. Ikiwa ni fundi wa kushona, ikiwa ni kinyozi, kila kile ambacho chahitajika ukijue kuboresha ile wadhi wako ulionao, jaribu ukijue kwa undani zaidi. Kisha ujue na maalumati, uwe na information kuhusu mambo mengine yote yasharia popote katika kitu, ambuangua kila mahala wewe wajua kitu, usiwe muinga ukawa wajua moya mengi kuhusu kimoya na hujui kitu kuhusu mengine, itakuwa bado huyawa kama inavyotaka. Kwa hiyo kuna hiyo nafasi sasa yao imetolewa nguvu self learning, yani mtu kuisomesha mwenyewe na sifa takikana mtu awe namna hiyo. Angalia, tukimalizia, elimu itakaokuwa siku moja itakayokufaa. Watu walimwamini Nabii Allah Musa alayhi salam kwanza kabla ya yoyote mwingine, walikuwa watu gani? Ni waganga. Waganga ambao Firauni alikuwa amewaeta akawagharimikia waje kupambana na Musa alayhi salam, kumfedhehi na kuthibitisha kwamba Musa ni mrongo, si mkweli. Firauni kawalia kwa kila kipembe cha nchi yake, wakakusanyika. Lakini waganga wale wale walikuwa ndio watu wa mwanzo kumwamini Musa. Kipi kilichowafanya wamwamini Musa mwanzo wao? Na wako watu wamekuwa kwa vishindo na vigelegele kwa kumuonesha Musa. Kilichowafanya wamwamini Musa kwanza ni elimu, ni elimu, kwa sababu wao walikuwa wajua uganga kitu gani, wajua kwamba uganga ni jambo halina ukweli, wajua uganga kama Mwenyezi Mungu alivyozungumza, yukhayalu ilayhi min sihrihim annaha tasa, ni mambo khayali, ni mambo ya kulezana shere tu, ya kuhadaana, ya kutiana mtanga wa macho. Walikuwa wajua hilo. Kwa hiyo ukilinganisha yale wayajua wao na uganga, uganga kulinganisha na leo iliyoshuhudia kwa Musa, walijua wazi kwamba haya ya Musa si uganga. Lakini walikuwa hawahisi wao, hawana elimu ya kupima ile jambo, wangalibakia pale pale kushishielo lilo. Lakini kilichowasaidia kikawaokoa, wakawa watakuwa ni watu wa kumwamini Musa mapema zaidi kuliko imani, kwa sababu ya elimu. Kwa hiyo elimu ukiwa nayo, hata kama leo wewe waona sifaidiki nayo, kuna siku itakutunda mahala fulani, kuna siku itakutunda. Kwa hiyo tujitahidi tutumie wakati wetu kwa kukuza elimu. Si lazima uketi kama mwanafunzi asomao kila siku, tenga tu nusu saa, saa moja, wewe wajua kwamba hii saa ni saa ya kuzengea elimu na kuongeza maarifa. Uangalie baada ya mwezi utakuwa umepata akiba ya maarifa kiasi gani. Wakati ni huru huru, tunao hatuna wakati, ni huru huru ambao kuutezeao kwa mambo ya upuzi, mambo ambayo la yusminu wala yughni min jui. Watu ukiadata banda kila siku za shilingi 200 300 kwa upuzi, akimaliza akiangalia, akijiuliza, nimepata nini kwa data banda hizi nilizotumia? Unaona hakupata chochote. Nimeingia kwenye pornography, nimesoma message za upuzi, mambo ya ulanisi, mambo hayana kichwa, hayana maguu, hakuongeza maarifa yoyote. Kwa hiyo wewe umekweza, wewe binadamu, na Mwenyezi Mungu anaenda kuhusu binadamu, walaqad karramna bani Yao kwa urahisi kuliko wakati mwingine. Tusipoteze wakati tusikana kama nalijua wakati nalifanya bidii na mimi nangalisoma leo ninakuwa na PhD kutoka darasa moja wakati mmoja, tena mimi nilipata zaidi maksi zangu kuliko zake, lakini yako wapi? Yeye alipagawana akapanda ngazi, wewe ukabaki na tosha tosha, basi hapa tosha mpaka kiama tosha. Aqulu hadha wa astaghfirullah.